Yes, bwana, inakuwaje? Mambo ni gani? Mambo ni vipi? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea Msimbazi, na kama umekuwa ukinifuatilia by the way, najua utakuwa unafahamu kile ambacho alikisema Ahmed Ally kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Msimbazi. Ahmed baada ya kuweza kutua Bongo aliweza kuwaasa mashabiki lakini pia wadau wa soka kuweza kutemana na michongo yote ambayo kwa sasa hivi inajadiliwa sana kuhusiana na viongozi wa Simba, lakini pia kuhusiana na rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu si mwingine ni Mohamed Dewji. By the way, Mo baada ya kuweza kujivuta kwa kipindi kirefu akiwa na share baadhi ya moments, lakini pia akiwa na share baadhi ya maandiko mbalimbali ambayo yanaandikwa na waandishi wa habari, ameamua kuja kujitoa kimasomaso na kuonyesha kwamba ukimya wangu naendelea kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea Msimbazi. Unajua kuna press ambayo ilifanyika na baadhi ya mashabiki wa Simba wakieleza kwamba bosi mkubwa hajatoa mchongo au hajatoa mshiko wa kuweza kukamilisha sajili mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea pale Msimbazi, jambo ambalo lilipelekea pia mwenyekiti wa bodi Murtaza Mangungu kuweza kuuza baadhi ya wachezaji na kuweza kufanya usajili wa nyota wengine. Tumemwona Jean Charles Ahoua akisepa na kwenda kutua CR Belouizdad kule kwa Sead Ramovic, lakini pia tulimshuhudia Mukwala akisepa na kutua zake pale Al Nassr ya pale nchini Libya. Lakini pia kuna sajili nyingine ambazo ziliamua kuweza kupigwa juu kwa juu, akiwemo Mukwala, wachezaji kama Karaboue Chamou na wengineo ambao walisepa kimya kimya kwenye dirisha hili dogo la usajili. Sasa leo baada ya Simba na viongozi wake akiwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Crescentius Magori pamoja na Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa upande wa wanachama kuweza kufanya press na kueleza umma wa Tanzania hasa kwa upande wa mashabiki wa Simba kwamba kuna mpango ambao tayari wameingia ubia na moja kampuni kuweza kuzalisha kadi za kusajili wanachama wapya kwa mfumo wa kidijitali. Kama unakumbuka kwenye moja kati ya mkutano wao uliopita, na kama sikosei ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi Januari au mwishoni mwa mwezi wa 12, walisema watakuja na mpango mpya wa kuweza kuingiza wanachama wapya wa Simba kwa ajili ya kuweza kutoa kadi, lakini pia kuweza kuhakikisha pia wanachama wanachangia klabu yao na kuendelea kuisogeza mbele kimaendeleo. Na leo baada ya kuweza kutangaza dili hilo kwamba wameweza kuingia ubia na kampuni moja hivi kwa ajili ya kuandaa hizo kadi za wanachama, mkubwa bwana Mo Dewji Kabaz Kabi akaamua kuja kumwaga mboga mbele ya umma wa Watanzania kuonyesha kwamba kama kuna kitu fulani vya kielewi, lakini pia kuna namna kama uongozi pamoja na bodi ya wakurugenzi, kuna namna kama mawasiliano yao baina yake yamekuwa yamepigwa panga hivi. Kaja kaandika kwenye zile posti ambazo Simba wameziposti kuonyesha kwamba wameingia ubia na hiyo kampuni, akauliza transformation imefikia wapi? Yaani achana na michongo yote ambayo mnaenda kuitambulisha hapo. Vipi kuhusu transformation? Mpango umeishia wapi? Kuonyesha kwamba mtu kama rais wa heshima wa klabu ya Simba kuna namna kama mawasiliano pamoja na viongozi wenzake wa Simba yamekuwa hayaendi vizuri. Lakini pia kwa uchunguzi ambao pia nimeufanya, nimegundua pia baadhi ya viongozi wa Simba hawataki kabisa kulizungumzia hili au kuzungumzia kile ambacho ameweza kukieka bayana bwana Mohamed Dewji baada ya kuweza kuuliza mchakato umefikia wapi, na kitu ambacho pia kimeibua maswali, kwa nini ameshindwa kumpigia simu au kumvutia konga Crescentius Magori ambaye amemchagua mwenyewe, kwamba vipi kuhusu mchakato umefikia maeneo gani, ni kitu gani na gani kinapaswa kuweza kufanyiwa maboresho. Lakini pia huenda kama amefanya hivyo akaona majibu mbona kama siyapati, ndo akaamua kuja hivyo. Yaani ni maswali ambayo bado yanaendelea kuzunguka akilini mwa wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho amekifanya rais wa heshima. Na hii sio mara ya kwanza kuweza kufanya hivi. Tunakumbuka.
Kumbuka pia kuhusiana na usajili alifanya hivyo hivyo, akawa anajirekodi clip na ana collaborate na page ya Simba kuonyesha kwamba oh, nimerudi, usajili huu nitasimamia mwenyewe, lakini mwisho wa siku tunaona anaamua kujivuta, anajivunja, anakuwa kimya, kisha baadaye ndio hivyo anakuja kuuliza vitu ambavyo vinazua taharuki. Na moja kati ya mawasiliano ambayo pia yameweza kufanyika, viongozi hao wakubwa akiwemo Crescentius Magori hataki kabisa kulizungumzia hilo, lakini pia kwa upande wa Murtaza Mangungu hata ukimuuliza naye pia hataki kabisa kugusia kile ambacho kimeandikwa na rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna namna kama Simba inataka kuvutia upande wake, lakini pia inajikuta ile bodi ya wakurugenzi nayo pia inavutia kwa upande mwingine. Yaani kuna namna kama maelewano pia yamekuwa hayaeleweki kwa upande wa viongozi wa Simba, na ndo huu ndo ule mwanzo au mwendelezo wa ile kauli ambayo aliitoa Magori kwamba viongozi wa Simba wana changamoto ya afya ya akili. Yaani afya yao ya akili kuna namna kama haijakaa sawa, inabidi waweze kukaa pamoja na kujadili yale ambayo yanaendelea, lakini ndo hivyo bado taharuki zinaendelea kuibuka, lakini pia kile ambacho kinatulizwa na semaji kimekuwa kama hakipati mashiko baada ya kuweza kumwona rais wa heshima naye pia anaibuka kwa upande wake na kuweza kuweka mambo bayana. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. It's PM Short. Till next time, moto unaungua.